Mwishoni mwa mwaka jana mwezi Novemba, shirikisho la soka barani Afrika CAF lilitaja orodha ya wanasoka watakaoiwania tuzo ya mchezaji bora wa Afrika kwa mwaka huo, na mshindi wake alitangazwa kwenye hafla iliyofanyika Januari 4 mwaka huu mjini Accra, Ghana. Katika orodha hiyo iliyokuwa imejaa mastaa wanaokipiga barani Ulaya walikuwemo Sadio Mane na Mohamed Salah wa Liverpool, Victor Moses wa Chelsea, Naby Keita wa Leipzig, Yasin Brahimi wa Porto na Pierre-Emerick Aubameyang wa Borussia Dortmund. Lilikuwemo jina la Mtanzania Mbwana Samatta. Kwa upande mwingine, kuingia kwenye orodha hiyo ilikuwa ni mara yake ya kwanza, lakini pia alikuwa Mtanzania wa kwanza kuwa kwenye kinyang'anyiro hicho. Makala hii inaangalia safari ndefu ya mwanasoka huyo ambaye kwa sasa anacheza barani Ulaya katika klabu ya Genk inayoshiriki ligi kuu nchini Ubelgiji. Safari ya Samatta katika soka la kulipwa ilianza mwaka 2011 akiwa na kikosi cha Simba ambayo alijiunga nayo akitokea Africa Lyon. Samatta ambaye kwa kipindi hicho alikuwa na umri wa miaka 19 alisajiliwa na TP Mazembe ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC. Licha ya kuwa hakuwa amecheza mechi nyingi katika kikosi cha Simba baada ya kugomea uongozi wa wekundu hao wa Msimbazi akidai baadhi ya stahiki zake, striker huyo aliwavutia mabosi wa TP Mazembe wakati timu yao ilipovaana na Simba katika mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika. Ulikuwa ni mchezo wa marudiano uliochezwa kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, ambapo aliwapiga chenga mabeki wanne wa TP Mazembe, jambo lililolivutia benchi la ufundi la timu hiyo ya mjini Lubumbashi. Kwa mujibu wa aliyekuwa mwenyekiti wa Simba wa kipindi hicho Ismail Aden Rage, TP Mazembe walikubali kuzama mfukoni na kutoa kitita cha dola za Kimarekani 150,000 ambazo ni zaidi ya shilingi milioni 440 za Tanzania. Rage alisema katika mgao huo klabu yake ya Simba ingevuna dola 100,000 ambazo ni zaidi ya shilingi milioni 290 na Samatta mwenyewe angepata kiasi kilichobaki, yani dola 50,000. Katika mchezo wake wa kwanza akiwa na uzi wa Mazembe, Samatta aliwathibitishia mabosi wa timu hiyo kuwa hawakukosea kumfuata Bongo baada ya kufunga akitokea benchi. Katika mtanange huo dhidi ya Republican Guard alifunga bao pekee katika dakika ya 89. Haikuishia hapo, akatoa assist mbili katika mchezo mwingine dhidi ya FC Saint Pierre ambayo timu yake iliibuka kidedea kwa ushindi wa mabao 2-0. Baada ya mchango wake wa mabao kikosini na hata kuiwezesha Mazembe kufanya vizuri ligi kuu, ligi ya mabingwa Afrika na hata kombe la shirikisho, Samatta alichaguliwa kuwa mchezaji bora wa timu hiyo kwa mwaka 2013. Samatta alipewa heshima hiyo baada ya kujizolea kura 248 akiwapikwa Sante Solomon, Robert Kidiaba, Nathan Sinkala pamoja na Rainford Kalaba. Mashabiki wa Mazembe hawatasahau kile alichokifanya Samatta katika mtanange wa nusu fainali ya ligi ya mabingwa Afrika mwaka 2015. Striker huyo alitumia dakika 2 pekee kuzitikisa mara mbili nyavu za Al Merrikh ya Sudan, na mabao yake hayo yaliwezesha Mazembe kuwamaliza Merrikh na kuipeleka timu hiyo fainali kwa ushindi wa mabao 3-0. Katika mchezo wa fainali alizipasia mara moja nyavu za MC Alger ya Algeria, ambapo Mazembe walishinda mabao 2-0 na kutoa ubingwa wa michuano hiyo. Kwa kufunga siku hiyo alifikisha jumla ya mabao 7 na kutajwa kuwa mfungaji bora wa mashindano hayo. Si tu kwa Samatta, pia ilikuwa ni mara ya kwanza kwa Tanzania kutoa mchezaji aliyeichukua tuzo hiyo. Usiku wa Januari 7 ulikuwa mzuri kwa Samatta, kwani aliandika historia nyingine kwa kuweka mkononi tuzo ya mchezaji bora wa Afrika kwa wachezaji wanaochezea ligi za ndani. Katika kinyang'anyiro hicho alikuwa akifukuzana na mchezaji wa kimataifa wa Algeria Baghdad Bounedjah na kipa wa TP Mazembe Robert Kidiaba. Baghdad ndiye alikuwa mfungaji bora wa michuano ya kombe la shirikisho na Kidiaba aliiwezesha Mazembe kutoa ubingwa wa Afrika kama alivyofanya Samatta. Kwa kuichukua tuzo hiyo katika hafla iliyofanyika mjini Lagos, Nigeria, Samatta aliweka rekodi ya kuwa mchezaji wa kwanza kutoka Afrika Mashariki kuibeba. Wiki chache baada ya kunyakua tuzo hiyo, Viongozi wa klabu ya Genk ya ligi kuu nchini Ugiriki walivutiwa na huduma yake ya mabao na kufunga safari hadi mjini Lubumbashi yalipo makazi ya Mazembe. Hata hivyo, haikuwa rahisi kwa mmiliki wa Mazembe, Moise Katumbi, kumruhusu Samatta kuondoka kwenye kikosi chake, hali iliyosababisha mvutano wa muda mrefu. Taarifa zilidai kuwa Katumbi hakutaka Samatta aende Ubelgiji kwa sababu tayari alikuwa na mpango wa kumuuza Nantes ya ligi kuu Ufaransa, Ligue 1. Itakumbuka kuwa hata serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Wizara ya Habari, Utamaduni na Michezo iliingilia kati ikiitaka Mazembe kumwacha nyota huyo. Baada ya mvutano huo, hatimaye alifanikiwa kujiunga na Genk na kusaini mkataba wa miaka 4 na nusu. Msimu uliopita ambao ulikuwa wa kwanza kwake nchini Ubelgiji, Samatta alifunga mabao 10. Timu yake ya Genk ilishika nafasi ya 8 baada ya kufikisha pointi 48 katika mechi 30. Mei 29 mwaka jana, Mbwana Samatta aliifungia Genk bao lililowezesha timu hiyo kushinda mchezo wake wa playoff dhidi ya Sporting Charleroi na hatimaye kucheza ligi ya Europa. Samatta alifunga bao la pili katika ushindi wa mabao 5-1, mchezo ambao walikuwa nyumbani kwenye uwanja wa Crystal Arena. Mchezo huo ulikuwa ni wa marudiano mbali na ule wa kwanza ambao Genk walichapwa mabao 2-0 wakiwa ugenini. Tangu kuanza kwa msimu huu wa mwaka 2017-18, tayari mchezaji huyo ameshaziona nyavu za timu pinzani mara 4, huku timu yake ikishuka dimbani mara 13, ikishinda mechi 4, sare 6 na kushindwa mara 3. Makala hii imetayarishwa na Omari Ramsey. Subscribe ili kupata nyingi zaidi.
Sasa kuwa karibu zaidi na SNS kwa kutembelea website yetu www.snstanzania.com kusoma habari na makala mbalimbali za kuvutia. Ni rahisi tu www.snstanzania.com. SNS Sparking Conversation.